Kesi ya mjane wa bilionea Msuya imesimama tena, serikali imekosa mashahidi. Kesi ya mauaji inayomkabili mjane wa aliyekuwa mfanyabiashara tajiri maarufu wa madini mkoani Arusha marehemu Erasto Msuya maarufu kama bilionea Msuya, Miriam Mrita na mwenzake Revocatus Muyella imesimama kusikilizwa baada ya serikali kukosa mashahidi. Kesi hiyo imepangwa kusikilizwa mfululizo kwa mwezi mzima kuanzia Jumatatu ya juma lililopita. Hata hivyo, leo Jumatano Agasti 23 mahakamani imeshindwa kuendelea na usikilizwaji baada ya upande wa mashtaka kueleza kuwa imekosa mashahidi iliyokuwa inawategemea leo na kesho. Kutokana na hali hiyo, kesi hiyo inayosikilizwa na Jaji Edwin Kakolaki, Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imeahirisha mpaka Jumatatu Agasti 28. Katika kesi hiyo namba 103 ya mwaka 2018, washtakiwa wote wanaokabiliwa na shtaka moja tu la mauaji wakituhumiwa kumuua Aneth Msuya aliyekuwa wifi wa mshtakiwa wa kwanza Miriam. Aneth ambaye aliuawa Mei 25, 2016 kwa kuchinjwa nyumbani kwake Kibada Kigamboni wilayani Temeke. Wakati huo jijini Dar es Salaam alikuwa mdogo wa bilionea Msuya aliyeuawa kwa kupigwa risasi eneo la Mijohoroni wilayani Hai mkoani Kilimanjaro Agasti 17 Agasti 7 2013. Agasti 7, 2013. Mpaka juzi kabla ya kuahirishwa jana, jumla ya mashahidi 20 wameshatoa ushahidi wao. Wakati wa uhamishwaji wa kesi hiyo kutoka mahakama ya chini ya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Dar es Salaam Kisutu, ikifunguliwa awali kwa ajili ya kukamilisha taratibu za awali kwenda Mahakama Kuu kusikilizwa na kuamuriwa, mashahidi 45 walitajwa kuwa wanatarajiwa kuitwa katika kesi hiyo. Hata hivyo, mashahidi hao wanaweza wakapunguzwa kwa idadi ambayo upande wa mshtaka utaona kuwa wametosha kuthibitisha mashtaka dhidi ya washtakiwa. Wakati kesi hiyo ikiitwa leo, kiongozi wa jopo la waendesha mashtaka, wakili wa serikali mwandamizi Paul Kimweli alieleza mahakama kuwa mashahidi hao wawili walikuwa wanawategemea wameshindwa kuwapata kutokana na sababu za kiafya na majukumu mengine ya kikazi.